Yes, ya mjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu mbichi za kila siku na kila wakati, mkiwa mbali na karibu, tunawasalimia wale mnaotufuata mkiwa Marekani, Ulaya na Afrika. Salamu zetu ziwafikie kabisa, na tunawatakia tena jioni njema ya siku ya leo Mercredi le 11 Mars 2026, na tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za jioni ya leo. Kama kawaida tumewaletea habari kuhusu hali ya kiusalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Habari zetu za jioni ya leo moja kwa moja tutawapeleka kwenye uwanja wa vita mu territoire ya Walikale. Siku ya leo mapigano makali yaliripotiwa katika eneo ya Mikumbi, na kutokana na mapigano hayo trafiki ilisimamishwa tena kwenye muhimili wa Mungazi Kashebere, yani axe ya Mungazi Kashebere. Tutawapeleka huko tuambie kabisa mengi kuhusu mapigano hayo. Tutawapeleka pia mjini Goma baada ya mashambulizi makali ya ndege za kivita drone yaliyosababisha kufa kwa watu watatu. ONU ilikuja kutangaza ya kwamba inalaani vikali mashambulizi hayo na pei tofauti zikalaani hayo, na AFC M23 kupitia yule Corneille Nangaa walikuja kutangaza mengi kuhusu mashambulizi hayo, ambapo Corneille Nangaa alisema kwamba hayo mashambulizi ambayo FARDC iliyafanya pale na hapo tuendane tano kwa tano. Ofete AFC M23 ingali ikishutumu FARDC kuwa njo yenye ilifanya atake hizo, wakati kunaendelea kufanya enquête donc réellement hakujapatikana kabisa réalité kuhusu drone hizo, mais kutokana na shutuma za AFC M23 kuhusu FARDC wakisema kwamba njo yenye ilifanya ile attaque, walisema kwamba ile attaque ilikuwa ikiviser kumuua yeye pekee Corneille Nangaa na wengine viongozi tofauti wa AFC M23 mkiwemo Sultani Makenga. Tutakuja kuambia kabisa mengi kuhusu hayo. Kama kawaida tumewaletea taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Tunawasihi basi kusubscribe, yani kujiabonner ili kukuwa naendelea kuzipata habari zetu zote. Mkumbuke kucomment na kuzilike habari hizi pia na kuzisambaza kwa walio wengi ziwafikie. Muendelee kujiunga nasi na grupu yetu ya WhatsApp ili kukuwa nazipata taarifa zetu zote kwa wakati. Namna ya kujiunga nasi, muguse hapo kwenye titre pale chini ya titre mu description kuna linki yetu, uguse kwenye linki hiyo ujiunge. Bila shaka utakuwa ukizipata taarifa zetu zote kwa wakati. Ndugu zangu, habari zetu za jioni ya leo moja kwa moja tuzianzie wapi? Muwalikale. Walikale siku ya leo kuliripotiwa mapigano makali kati ya wazalendo na FARDC na waasi wa AFC M23 katika eneo ya Mikumbi ambayo inapatikana katikati ya maeneo ya Mungazi na Kashebere. Na kutokana na mapigano hayo route ile inayotoka Mungazi vya Kashebere, yani traffic kabisa ilisimama kwenye route hiyo. Mapigano hayo yalianza asubuhi ya leo mapema katika eneo hiyo ya Mikumbi inayopatikana mgrupema ya Luberike. Kulingana na vyanzo vya ndani kabisa katika maeneo hayo, mapigano yalianza yapata saa 3 asubuhi baada ya shambulio la waasi wa AFC M23 dhidi ya ngome za vikosi vya wanajeshi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na washirika wao wazalendo. Milipuko mikubwa ya silaha nzito na nyepesi ilisababisha kusimamishwa zaidi kwa magari kwenye barabara ya Mungazi ukielekea Kashebere. Mapigano yaliendelea karibu na Mikumbi hadi alasiri kabisa. Mamlaka na vyanzo vya usalama vinawasihi watu kuendelea kuwa macho huku wakisubiri maendeleo zaidi ardhini. Mapigano ambayo yanaendelea kule mpaka kabisa kwa sasa ama saa hizi za jioni ya leo yanaendelea. Mumenifuata vizuri kwa mafasilio machache. AFC M23 njo yenye iliattaquer. AFC M23 njo yenye iliattaquer ngome za FARDC na wazalendo huko mu eneo ile ya Mikumbi. Wakati walipigana, gari ambazo zilikuwa zikipitia route inayotoka Kashebere vers Mungazi, kwa sababu eneo ya Kashebere mnaijua vizuri, ukiondoka Masisi ukielekea Walikale, eneo ya kwanza mu Walikale ni Kashebere. Kuanzia pale Kashebere.
Kufika Kibati kunakaliwa na AFC M23. Leo sasa AFC M23 iliattaquer na inatoka wapi? Mu maeneo ya Kashebere njo walienda plutôt Kibati njo walienda kuattaquer eneo ya Mikumbi FARDC na Wazalendo, na papo hapo ndipo moto uliwaka kati ya pande mbili. Sasa magari ambayo yalikuwa yakitoka Kashebere kwenda Mungazi yakasimama, na yengine ambayo yalikuwa yakitoka Mungazi kupanda njia za Kashebere yakasimama kwa sababu mambo yalikuwa yameharibika. Mapigano hayo yaliendelea mpaka saa za mchana na jioni ya leo, milipuko mikubwa ya silaha nzito na nyepesi inaendelea kusikika pale. Waasi wa AFC M23 ambao walianzisha mashambulizi yao, lengo ni kutafuta koma wanaweza wakajengua FARDC katika maeneo hayo, wakamate eneo zile. FARDC nayo isha nangana kabisa kuondoka katika maeneo hayo, donc wao na wazalendo waisha pigana na AFC M23 wakidefendre eneo hizo. Wataki donc wa AFC M23 iavance ikamate eneo zile. Pande mbili sasa, kutokana na jinsi wote waisha washa moto, mapigano yanaendelea kukua ya kudumu sana depuis asubuhi saa 3 mpaka saa hizi za jioni ya leo. Mnasikia ni masaa mengi, ni masaa mengi na wako wanapigana pande mbili, wote wangali mweneo zao kwenye AFC M23 ilitokea na iko na attaquer, wangali hapo hawaja avance. FARDC nayo ingali mu defense zao, wangali napigana kati yao kabisa. Matokeo tutayafahamu après vita kuisha. Kama kawaida matokeo hatuwezi tukajua itakuwa kama AFC M23 wanaweza kuavancer kule na kukamata zile eneo ambazo waliattaquer, mkiwemo eneo ile ya Mikumba. Tutawaambia ama FARDC na wazalendo kama wataweza kuwarepousser kama kawaida, nako tutakuja kuwajulisha kuhusu hayo. Ile ndiyo kazi yetu kabisa. Mzee wa Mbichi Bauma, kazi yangu ni kuwajuza kinacho endelea kwenye uwanja wa vita. Tuendelee na habari zetu, taarifa zetu, twende katika mji wa Goma. Mji wa Goma asubuhi ya leo ulikumbwa na mashambulizi hayo, hatutakuja kuyaongelea sana, najua ya kwamba mnajua ndege za kivita drone zilishambulia mji wa Goma mukartie Himbi, maeneo tofauti pale. Ilikuwa asubuhi mapema saa 10 za asubuhi mpaka saa 11. Baada ya mashambulizi hayo makali yaliyofanyika mjini Goma, matokeo yalikuwa mabaya. Vitu tofauti viliharibika pale, nyumba ziliharibika na kuna waliokufa. Watu watatu ndio wenye walikufa, na miongoni mwa waliokufa kuna yule mfanyakazi wa UNICEF, nani yule Kaline Gise ambaye alikufa hapo, na Lawrence Kanyuka plutôt nani yule Corneille Nangaa ambaye ni mojawapo, yeye ndio coordonnateur wa AFC M23. Mnasikia kwamba ni kiongozi mkubwa akiwa mjini Goma alitangaza kabisa kuhusu ile attaque ya leo ambayo ilifanywa na FARDC. Selon lui akasema ya kwamba ile attaque haikukuwa attaque ya kawaida. Katika hotuba yake siku ya leo, Corneille Nangaa alisema ya kwamba attaque ambayo ilifanyika asubuhi ya leo mercredi katika mji wa Goma n'était pas une offensive militaire ordinaire, haikukuwa kabisa attaque ya kijeshi ya kawaida, ilikuwa ni attaque ambayo ni ya hali ya juu. Alisema kwamba ni operation ambayo walikuwa wamepanga FARDC kwa sababu walikuwa wakilenga kuwaua viongozi tofauti wa AFC M23 pale mjini Goma. Corneille Nangaa alisema kwamba walikuwa na mpango wa kuua yeye peke, walikuwa na mpango wa kuua Corneille Nangaa, walikuwa na mpango wa kuua Sultani Makenga, walikuwa na mpango wa kuua yule Bertrand Bisimwa na hata wengine wa waongozi tofauti wa AFC M23 ambao wote wengi wao wanaishi katika mji wa Goma. Corneille Nangaa alisema ya kwamba pale kabisa ile attaque ambayo ilifanyika asubuhi ya leo FARDC ilikuwa ikitaka kuua viongozi wa AFC M23 kuanzia kuyeye na wengine wote tofauti. Akasema ya kwamba hawakufikia hayo sasa, yani attaque yao haikuweza kulenga kabisa pale kwenye viongozi walikuwa. Corneille Nangaa yeye kabisa na wote wanajeshi wa AFC M23 wanaendelea Kushutumu FARDC kuwa njo yenye iko nyuma ya ile attaque ambayo ilifanyika katika mji wa Goma, wakati mpaka kwa sasa FARDC ayo haijatangaza chochote kuhusu ile, haijaitika kama wao njo wenye waliattaquer, hawajaitika na hata hawajakataa hayo, donc hawajatangaza chochote kuhusu hayo. Na Corneille Nangaa aliendelea akasema ya kwamba wakati kabisa wanaendelea kufanya iwezekanavyo ili amani ipatikane kutokana na accord ya Doha, accord ya Washington, Qatar kabisa na Etats-Unis d'Amerique wanaoendelea kufanya iwezekanavyo ili amani irudie. Akasema Union Africaine pamoja na wale wa médiateur tofauti mkiwemo président wa Angola ambao wanataka kukua usitishaji vita na kufunguliwa kabisa maongezi kati ya pande mbili na hata maongezi kati ya Wakongomani ili vita viishe. Kinshasa hayo inaendelea kabisa kuamini ya kwamba kupitia vita njo mambo yote yatakapoisha. Donc lo Corneille Nangaa akaonyesha kwamba wakati hivyo vyote vinafanyika, wakati kuna makoro tofauti ya kurejesha amani, Kinshasa inaendelea kufanya maattaques za madrone kuwashambulia katika maeneo tofauti, ikiamini ya kwamba vyote vitaisha kupitia attaques hizo kabisa wanazozifanya. Donc kupitia vita gouvernement ya Congo njo inaaminia sana ya kwamba wataweza kumaliza kabisa matatizo. Na Corneille Nangaa alisema kwamba kutokana na vitendo hivyo vya FARDC vya uchokozi, AFC M23 iko naendelea kabisa kufanya kazi ya kuendelea kuprotéger population ya kwenye wako, donc maeneo ambayo wanaongoza. Anasema kwamba AFC M23 kazi yao ni kuendelea kuprotéger wale wakazi kutokana na maattaques hayo, na wataendelea kufanya hayo. Na après hivyo vyote kufanyika katika mji wa Goma, attaques ambazo zilikuwa mu ville ya Goma, ONU ilikuja kulaani vikali kabisa vitendo kama na hivyo vya mashambulizi ya drone ambavyo vilimua kabisa yule mama ambaye ni mfanyakazi wa UNICEF. Bruno Lemarquis huyu ndiye ni mojawapo wa viongozi wa ONU, alilani vikali mashambulizi hayo ya anga ambayo yaliwaua watu watatu na kuharibu vitu tofauti pale mjini Goma. Akasema kwamba vitendo hivyo vinapaswa kusimama na pande mbili wanapaswa kuheshimu cessez-le-feu, na akasema kwamba uchunguzi ufanyike ili kubaini attaques hizo zilikuwa zimetoka wapi. Mnasikia déjà ya kwamba nao uchunguzi hawajaufanya ili kuweza kujua attaque ile ilikuwa imetokea wapi. AFC M23 inaendelea kuconfirmer kwamba ni gouvernement ya Congo ambayo ilifanya attaque ile. Gouvernement ya Congo haijatangaza chochote. ONU hayo inasema kwamba il faut kunakuwa uchunguzi ili waliohusika na ile attaque kabisa wakuje kunani kuadhibiwa, acha niseme hivyo, donc wakuje kulipia kwa hayo walioyafanya. Sasa uchunguzi utafanyika na si ONU tu ambayo ililaani hivyo, pia nani France ililaani hiyo kupitia Emmanuel Macron, président wa France, alilaani kabisa attaque ile. Si yeye tu, Belgique nayo iliréagir sana ikasema kwamba kuendelea kufanya mashambulizi ya anga na vita katika maeneo tofauti ni ukiukaji mkubwa wa usitishaji vita. Hivyo basi pande mbili wanapaswa wote kunani kuheshimu cessez-le-feu ili kuweza kabisa kutatua vita kupitia njia ya maongezi. Ndugu zangu, pale Goma kabisa mnasikia koma hata AFC M23 iko nasema ya kwamba ilishambuliwa na FARDC, mais FARDC haijatangaza chochote. Corneille Nangaa yeye upande wake anasema kwamba ni attaque ambayo ilikuwa ikitaka kumuua yeye peke yake na wengine viongozi. Donc anasema kwamba ni attaque ambayo Kinshasa ilikuwa ikitaka kuua viongozi tofauti wa AFC M23 mkiwemo Makenga, Corneille Nangaa, Bertrand Bisimwa na wale viongozi tofauti.
Ila hata hapa tuseme hivi, kama iko réel ni Kinshasa ambayo ilifanya zile attaque, hata AFC M23 wanaweza kuwa sasa leo hii na wako sécurisés, ni wale viongozi wanaweza kuwa ni wako sécurisés. Mnajua ni kwa nini nasema haya? Au fait, mji wa Goma niambia ya kwamba ni mji ambao unaweza kuwa plutôt uko ndani ma système de défense, ma mashine antiaérienne ambazo zinaweza kukabiliana na madrone. Kama FARDC iliweza kuingia ikafika mji wa Goma ikafrapper pale kwenye ilifrapper ikarudia mu maeneo yake bila hata tatizo yoyote, nawaambia kwamba vraiment AFC M23 sasa leo hii hawana bahati kwa sababu viongozi wao hawana sécurité kabisa inayohitajika, kwa sababu wakati wowote FARDC kwa mara ya pili inaweza ikarudia, haiwezi ikaswata tena kwenye walikuwa wakipenda kufrapper. Kama walikuwa na wamemuvizia kiongozi mwingine hawawezi wakaswata, kwa sababu kinachoonekana ni ya kwamba FARDC kama njo wenyewe walifanya hayo, walisha ingilia kabisa système za AFC M23, zile masystème zenye wako wanatumikisha za antiaérienne waisha zingilia na kuzihack, ndiyo maana wanaweza kufanya attaque kama na hiyo na ndege zao zinarudia kwenye zilikotoka bila tatizo. Ndugu zangu, ingali mpaka kwa sasa mambo yenye kuna uchunguzi utakayofanyika ili kubaini kabisa ni wanani ambao walihusika na ile attaque, mais mpaka kwa sasa hakuna confirmation, kuna confirmation. Siwaambie kwamba ni FARDC, siwaambie kwamba ni AFC M23 ama ni wanani, kwa sababu hakujafanyika uchunguzi upande wa AFC M23, wao wanasema kwamba ni FARDC. Hizo ndizo habari kabisa kuhusu hayo. Tukiendelea na habari zetu, taarifa zetu mbichi kabisa, tuwapeleke Burundi. Kule Burundi kuna jenerali ambaye anaitwa Alain Guillaume Bunyoni ambaye aliachiliwa siku ya leo. Huyu jenerali Alain Bunyoni alikuwaka premier ministre wa zamani wa Burundi, alikuwaka kabisa ancien premier ministre wa zamani wa nchi hiyo ya Burundi, na alikuwa amekamatwa na kufungwa katika mwaka wa 2024, No, 2023, 2023 njo alifungaka, alikuwa amemaliza 3 ans ndani ya prison. Yeye kabisa alikuwa akishtumiwa kuwa anapingana na président wa leo wa Burundi yule Evariste Ndayishimiye, na alikuwa akishtumiwa kuwa yeye alikuwa akitaka kunani kurenverser kabisa uongozi wa Ndayishimiye. Aliachiliwa kabisa, aliachiliwa ni baada ya miaka 5 na akiwa amekaa kudani ku hôpital. Donc alikuwa amemaliza miezi 5 na ni mgonjwa na iko ku hôpital. Leo njo aliachiliwa. Zile habari kabisa zilikuwa confirmées na avocat wake ambaye anaitwa Maître Placide Gatoto. Mnaotufuata mkiwa Burundi, muko wapi? Muko salama hapo kabisa? Nadhani ya kwamba mnatufuata 5 sur 5 mkiwa kule Burundi, pale Gitega, Bujumbura na kwingineko. Sijue maeneo mengi pale njo kwenye ninajua kabisa pale njo kwenye nasikiaka sipajue, donc ni kupasikia tu. Tuendelee na habari zetu. Habari zetu tuambie kuhusu nani kamishna ya Ulaya ambayo pia nayo ilikuja kulaani vikali mashambulizi makali yale ambayo yalifanywa na ndege za kivita. Donc hayo mashambulizi yalilaaniwa sana vikali. Tuwapeleke wapi? Minembwe. Minembwe mpaka jioni ya leo kabisa hali ni ya utulivu. Kulionekana drone siku ya leo katika anga ya Minembwe, mais ile drone ilipita tena ikapotelea mbali, ilipotelea mbali kwa sababu zingine tatu ambazo zilionekana pale siku ya jana zikatafuta koma zinaweza zikaingia tu mwanga ya Mikenge kwenye FARDC inaongoza, zilishambuliwa. Hiyo ingine moja ilionekana pale ikaenda, haijaonekana tena na ni utulivu katika maeneo ya Minembwe pale Minembwe Centre, maeneo ya Kakenge, hali ni ya utulivu.
Na Minembwe Centre toujours iko mikono ya wasi wa AFC M23 na washirika wao Twirwaneho. Na katika maeneo mengine Mufizi, Muuvira, Walungu, Kabare na Kalehe, habari tunazo kutoka kwenye ligne de front pale ni ya kwamba kabisa kuna utulivu, donc hakuna mapigano yanayoripotiwa katika maeneo hayo. Masisi nako vile vile kabisa, donc kwenye ligne de front katika eneo zile zote hakuna mashambulizi ambayo yako ndani. Tukiendelea na habari zetu, tuwapeleke katika taarifa zinazosemekana kuhusu mapigano kati ya nchi ya Irani na Israeli pamoja na Etats-Unis d'Amerique. Mnajua ya kwamba aliyekuwa mtoto wake wa yule presida ambaye alikufaka wa Irani, leo njo mwenye walishafanya tena presida, leo njo mwenye walishafanya presida. Wote wanakutania kwenye jina moja ya Khamenei, wote ni jina moja kabisa. Yule ambaye leo alifanywa presida akiwa ni mtoto wake wa yule presida ambaye aliuawa katika mashambulizi ya Irani na Israeli, Presida Donald Trump alisema ya kwamba yule presida ambaye alichaguliwa, yule mtoto wake donko na yule mwenyewe aliuawaka naye hata dumu kwenye uongozi ule. Alisema kwamba maoperasio ambazo ziko nafanyika naye kabisa hazitamwacha, donc ça veut dire que naye watamuua. Ni Presida Donald Trump ambaye alitangaza hayo baada ya siku chache tu na yule mtoto wake Khamenei, yule presida ambaye alikufa na amechaguliwa kuwa tena kiongozi wa nchi ya Irani. Na haya yanaendelea kuzua kabisa mvutano wa hali ya juu kati ya pande mbili, Irani na Etats-Unis d'Amerique. Kuanzia zamani ni nchi ambazo zinapiganaka sana, na Etats-Unis d'Amerique kutangaza hayo deja ni ya kwamba vita vinaendelea, ya kwamba mapigano yataendelea kati ya pande mbili. Mashambulizi hayo yanakuwaka kabisa ni kama ya kawaida, mamisile zinatoka Irani kwenda Israeli, Irani zinatoka kule zikienda munchi za Dubai, za Abu Dhabi pale karibu na Irani kwenye kuko masite za Etats-Unis d'Amerique, na Etats-Unis d'Amerique na ikiwashambulia. Donc mapigano kati ya pande mbili yanaendelea katika eneo ile kuanzia tangu kuanza kwa vita kati ya pande mbili kule mpaka kwa sasa mapigano hayasimamake. Na hizo ndizo habari ambazo tulikuwa tumewaletea jioni ya leo. Naweza kusoma maoni yenu kidogo na nijibu na maswali yenu kabla ya kumaliza kabisa taarifa zetu zote. Anayeitwa Juste alisema kwamba asante ndugu Bauma na kushukuru sana. Mwenye Luiva alisema ndugu Bauma kabisa, habari unazotupa ni za kweli pale Goma kabisa, tunakushukuru. Merci beaucoup ndugu yangu. Anayeitwa Sadiki alisema jambo papa Bauma, iwe FARDC ambayo ndiyo yenyewe ilifanya hizo frappe ama iwe AFC M23, ile ni crime de guerre. Wale ambao walifanya hayo watakuja kupata matatizo. Ndiyo kabisa, ndiyo kabisa. Hapo matatizo hawatakosa wale wenyewe walifanya ile atake. Ndugu zangu, merci. Hizo ndizo habari ambazo nilikuwa nimewaletea. Tupatane ndani ya habari mbichi zifuatazo za kesho asubuhi. Asante.